Asia, Iran, Israel. But this battle is going back to England, it's going back to China, Russia, France, Germany. And through this moment and time, when G20 are going to fight, God is going to raise Africa. When many things like Africa is going to fall down, Africa is going to raise back again very strongly, because I see the demonic apparatus, demonic kingdoms is going to shift in power and be falling down. Look upon the days of the John the Baptist. He came and said, see, repent, you sin. The kingdom of God is coming. But here now, the kingdom of God have come, and he is within us. And the elements of the Bible to the end of the world, now everything have come to appear. As nations are fighting nations, trembling is coming. Fear, terror is coming. But those who know their God, they shall be mighty, strong, and shall do the mighty exploit. And the power of darkness shall never prevail them. When the darkness is going to hit the world, church is going to be light. Manipulators will come to light, manifested. And the true ministers, true church will gain more power. So those who lost in darkness come to the true path, because God doesn't want us to lose or to lose his people. Lord, I thank you for this moment as you are saying to the world, Tanzania, through you, there is a voice will appear to redeem the seven continents of the world. And now the time is about to come when the world will run to Tanzania, because the revival have come. Revival from like that what happened in Azusa, in United States of America, and now we be in Tanzania. It is not like this we see in mega church. It's more than that mega church you see. I know that many have never seen millions are gathering like a single mega, but something is happening, not because of the festivals, but because they come to true the one Jesus Christ, not miracles, not prophecy, but Jesus Christ. They are hungry. Bible says in the last days, hunger will hit the world, thirsty will hit the world. Not the thirst because they want water, not the hungry because they want food, but because they want the world of God. And now God is going to raise the voice from Tanzania that will feed the world. Tanzania is anointed. Tanzania is separated for the kingdom of God. This was what people are seeing, like what is happening. God is using this to sharpen the world, to sharpen the country. As Antichrist is raising, God is raising his mate men who speak the truth, and the world will know the truth, and they will run back to Jesus Christ. It is this moment where devil cannot win. As fire is moving everywhere, there is altar, there is fire of God in the altar. And now God is speaking. As God is speaking, tonight something is shifting, and God is doing something that no man can stop. No presence or kings or peace of hell who can stop it, as Lord have said. In the mighty name of Jesus. Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Asante kwa watu wako.
Asante kwa utukufu wako. Mimi natamani nikuone tena na tena, nisikie kwako tena na tena. Wanaheri wale walisikiao neno hili na kutazama mbele ya macho yao, kwa kuwa mwana kondoo unashuka tena kulinyakua kanisa. You are coming back to take the church. Thank you. Asante sababu uko pamoja na sisi. Utawabariki watu wako na kuwainua. Utawajaza roho wako na mafuta yako na kuwapa siku zilizo njema. Baba, ninakushukuru na ninasema asante kwa wema na fadhili zako. Naomba kila mmoja mahali ulipo mshukuru Mungu. Unaweza kuwa hujasikia lugha, lakini Mungu amesema na wewe. Mshukuru Mungu. Hata wewe unayetusikia au unayetutazama, Father, thank you. Yesu, asante. Thank you. Mshukuru Mungu kila mahali. Mwambie tu Yesu asante kwa neema, asante kwa baraka, asante kwa neno la ushuhuda, asante kwa neno la utukufu. There are realms that you don't need to move. Stand where you are. Simama ulipo. There is a hapo ulipo, you can still there and pray. Thank Jesus. In Jesus' mighty name. Naomba tamka neno kwa ajili ya mentorship program. Mwombe Mungu akainue watu, akalete watu, akaokoe watu, na akainue kizazi cha watu watakaomtumikia kwa sauti zao, kwa vipawa vyao na kwa miito yao. Shaka palaba zilebelaba. Baba, tunaiombea mentorship ya kuanzia tarehe 1. Ukatawale wewe, ukaseme wewe Baba, ukatamke wewe. Visiwe ni vinywa vyetu, kikawe ni kinywa chako. Yasiwe ni maneno yetu, yakawe ni maneno yako. Ukawalete watu sahihi uliowakusudia kusikia, watakaokuwa tayari kusapoti kazi yako na kusimama kazi yako, na ikawe utukufu, ikawe baraka, ikawe baraka. Ukainue kanisa, ukainue watu, kila mmoja atakaye kujitoa, na wale ambao tayari wameanza kujitoa kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili linabarikiwa na linafanikiwa. Baba, watu hao ukawabariki sana, kawainue na akawatendee ishara hata kabla mentorship haijaanza. Wengine wametoa fedha zao tayari, au wengine wanaombea usiku na mchana. Raise them na wabariki Jehova, wainue na kuwapa nguvu. Kila mmoja kwa namna ambavyo amechagua kutumikia, mbariki, mwinue na umpandishe sana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, naiombea mentorship na watumishi wote, kamati zote zitakazohusika, Baba ukawabariki in the mighty name of Jesus. Tuiombee pia ibada yetu ya Jumapili ikajae upako, neema na uwepo wa Mungu ukawepo sana kuwafungua watu. Watu wanapokuja na document zao kwenye ibada, maanake wanakuja kuleta utambulisho wao mbele za Bwana. Baba, watu wanapokuja na nyaraka zao, wengine ni leseni, wengine ni TIN number, wengine wanapokuja na vyeti vyao, vitambulisho vyao vya taifa, Baba, kawabariki na kawajalie neema. Ninawabariki watu wako and I bring them back to you. Acha ikae neema siku hiyo, ukawafungulie watu milango ya baraka na ya ushindi, ukawape kibali, ukawa introduce kwenye mageti ya baraka, mageti ya ushindi na mageti ya neema. Acha watu wako wakatembee katika baraka, wakatembee katika ushindi na wakauone utukufu wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni mpya kila siku na unasema na sisi kila siku. Baba, asante. Asante kwa wingu, asante kwa neema na asante kwa uwepo wako. Asante kwa baraka yako. Thank you Jesus Christ. We give you glory. We give you glory. Asante Yesu. Inua mikono yako juu. Lord Jesus, I always thank you. Huwa ninakushukuru kwa ajili ya watu wanaotii na kukubali. Wewe Mungu unayetazama mioyo, itazame mioyo yao, kwa kuwa wamekubali na wamefunga, wamekuja kuomba. Bwana Yesu, wabariki walioitii sauti ulioiweka ndani yangu. Neno lako linasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu na wao wanaifuata. Watu hao wameisikia sauti hii na wamechagua kuifuata pamoja na kazi zao na ubize wao. Wamechagua kuisikia sauti ya madhabahu kama walivyoisikia sauti hii. Kazipe mamlaka sauti zao kwenye ulimwengu wa roho, kawape kusikika kwenye ulimwengu wa roho. Wakitoa amri kwenye ulimwengu wa roho, amri zao zikawe na nguvu. Wakioda vitu kwenye ulimwengu wa roho kama walivyonisikia, wakitoa oda kwenye ulimwengu wa roho, oda yao isipingwe mahali.